Vitunguu vya leo hivi vibaya, yaani hata sirudi tena kununua kwake. Yaani sitaki. Vitunguu gani?
Kaongeza tu vingine.
Mdogo wangu, yaani mimi na dada yako tumejuana muda mrefu.
Niambie.
Yaani toka tuko darasa la kwanza mpaka tunamaliza la saba, tumemaliza la saba mpaka tumeenda form 4. Kwa hiyo hapo ujisikie kabisa uko nyumbani. Ukiona kama 500 umekaona mezani unataka ukanunue vocha, wewe niambie, hata usijali. Yaani ona kama uko na dada yako kabisa. Yaani usiniogope.
Nashukuru sana.
Haya haya, vinyama vinanukia humu ndani. Nasikia tani tani.
Unapenda kukalili leo maharage.
Asante. Vipi shoga?
Usishangae, karibu shoga yangu.
Naona mashukuru mageni.
Ngoja niweke hapa kinu changu maana tukianza kuongea hapa hatumalizi.
Haya, naambia shoga yangu wewe, mimi kukubipu kunipigia usileni, haimekuwaje leo ikawa ya kwanza kupata kunipigia?
Simu yangu imezima chaji na umeme hamna. Labda kama kuko ulipotoka huko shoga yangu.
Yaani umeniweza shoga, nimeona unipigie mimi nikaona hata napata huko na bodaboda sina, nimeusanganya. Yaani mpaka kufikia hapa niko hoi.
Shoga yangu kwanza bora hata umefika maana shoga yangu na ugeni hapa.
Na uona.
Shoga yangu tatizo langu lako.
Najua.
Shoga yangu ni rafiki yangu alikuwa anaishi na mume wake.
Ndio. Shoga unanong'oneza kitu gani? Unashinda kuja chaga na kwenye vikoba uliambiwa hivyo hivyo, hebu kila sababu nikusikie mimi.
Basi na shoga yangu alikuwa na mume wake.
Namuogopa nani?
Kwa alikuwa anaishi na mdogo wake na mume wake. Kwa siku akawa wametoka tu wameenda sokoni, wamerudi wamekuta bwana kafunga chumba kabeba na vyombo vyote.
Makubwa.
Kwa hiyo hana wakahaona pa kukaa. Kwa shoga yangu amepata bwana wake mwingine huku si kamtoa wapi, ndo anaenda kule analala.
Ndio.
Sasa ndo kaona bora mzigo nimpokee. Ndo nipo naye hapa shoga yangu.
Shoga yangu kwanza pole.
Pole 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 kidogo, pole sana shoga yangu.
Kwa hiyo inakuwaje shoga yangu? Maana mimi ndo tayari ile gari la miogo nishamweka ule mtu anakuja.
Kwa maneno shoga yangu, mimi nataka kwanza unitafutie dada wa kazi.
Si ndio huyo tunaongea.
Mbona gari la miogo mimi nikajua hata unataka kwanza kupika ile miogo yako.
Kazi usitaki shoga yangu, mweusi hatari kwenye moto. Ndio nimeshampakiza anakuja. Sasa kama ndo kuna mtu hapo sasa ndio inakuwaje?
Sasa mimi nataka huyu mtafutie kazi. Yule mtu ulisema ana mgahawa wake, umpeleke huyu.
Ndio.
Mimi nikimweka hapa niseme nifanyie kazi, sio vizuri, shoga yangu atanielewa vibaya.
Shoga yangu usijali. Hilo shoga yangu umefika tu mimi hata nichange hawa shoga yangu kuna duka fulani hivi walikuwa duka la spare kulikuwa anatafuta mfanyakazi, mimi nitampeleka. Kikubwa tu awe na heshima. Wizi mama sijakanichachia. Si unajua shoga yangu ngumi mkononi masaa 24 muda wote.
Hata so yani sio mwizi mdogo wangu. Nimekaa naye hata sio mwizi, hajawahi kunibia kitu chochote. Kwa hiyo hata usijali.
Basi hilo limeisha.
Sasa shoga yangu, kabla hata hajafika huyo mtu, mimi naomba uende naye sasa.
Ah, sijali mimi unaondoka naye na yule mtu mimi akifika mimi lazima nikuletee.
Ndio hata akifika kesho asubuhi asiponikuta mimi atakuwepo mume wangu, hamna shida. Si unajua mume wangu tena ana shida.
Sawa shoga yangu basi usijali.
Sasa mdogo wangu kachukue begi uondoke naye. Shoga yangu hana shida. Yaani unavyoishi na dada yako vile ndio na huyu. Yaani ukiwa na shida mwambie huyu. Huyu atakutafutia kazi, mambo mengine ataendelea. Ukitulia unapata bwana unaolewa. Ukileta mapepe hivyo. Nenda kachukue vitu.
Ah, sawa.
Shoga yangu.
Shoga yangu sielewi mtoto kitu. Naona mavazi yale.
Hey. Vitu vyangu havijaiva vizuri, hebu kelele hapo shoga yangu. Ila huyo ana shida.
Ila tayari.
Limeisha hilo.
Haya sasa shoga yangu.
Kwa hiyo shoga mimi ndo naenda. Haya shoga yangu kupanda Isa. Shoga Isa upande. Malalamiko yako nishapata. Nikiwa kama mwenyekiti wa kikoba ndio nakukuta jambo sio muda mrefu.
Kesho tutamalizana yote. Nenda mama anakaribia kurudi.
Nimemaliza.
Maana ukianza kuongea tumalize.
Tuondoke mgeni wangu. Nani jina lake?
Aitwa Rusi.
Takuta cheupe.
Dada na maneno. Simuwezi. Rudusha yeye. Mume wangu.
Hizi nguo nafua lini?
Hizo nafua baadaye. Mimi najisikia vibaya, mtu afikiria hujui kama mimi naumwa.
Kwa hiyo kama unaumwa
Nitazifua. Wewe ndio umeamua kudondosha simu yangu.
unataka kuondoka, ukitaka kuondoka basi matatizo matatizo. Nguo ziko wapi? Mimi sizioni.
Mume wangu zipo kabatini hapo uzioni.
Mwanamke aliyefundishwa kwao, unatakiwa unamwandalia mume wako nguo, unamwandalia vitu vya kuvaa, unamwandalia vitu vya kula. Unajua kabisa huyu ni mwanamke.
Ugeni. Karibu dada, karibu.
Shoga yangu sijapumua.
Sasa jenga.
Yaani kufika na kufika na kutana na ugeni. Hata pumzi sijapata.
Nimeuona hapa, ngoja napisha, naona wote wanene leo.
Shida tu. Shoga yangu dada ndo huyu, nimefika tu nyumbani shoga, nimemkuta.
Pokee begi dada.
Shikamoo dada.
Karibu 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 shoga yangu. Haya.
Ugeni ndio huu, dada ndio huu, shoga yangu kama unavyomuona, simama akuone. Mtoto katulia, mtoto ana shida yoyote. Kazi anafanya, yani unavyojisikia wewe, unavyotaka wewe. Si ulikuwa unataka shoga yangu mtu hivi?
Nimempenda.
Mwenye madela nimekuta mtu mwenye madela, maana shoga yangu tunajua mimi ordinary sipoi. Ungetaka mwenye ukimwi mimi ningekuletea, ungetaka mwenye mapele ningekuletea, ungetaka yatima mimi ningekuletea, ungetaka mwenye watoto 10 9 ningekuletea, ungetaka mke mwenza mimi ningekuletea.
Mimi huyu shoga yangu nimeletea ananifaa.
Shoga yangu ungetaka kimini haya walea nimekuletea. Mtoto anata shida.
Ananifaa huyu, yuko vizuri kabisa, kwanza anaonekana ana nidhamu, hana hata shida.
Anakosa yuko na nidhamu.
Dada karibu.
Kapanda gari la miogo mchezo mwingine kuweza.
Asante.
Sasa shemeji.
Salama saizi.
Safi mzima.
Mzima tu.
Vipi nyumbani?
Ah, wala usemi.
Wako poa?
Wako poa umeadimika na kwambia kwa ushuzi wa bata.
Majukumu shemeji, sina tena. Mambo mengi mjini hapa lazima tupambane, sio unajua?
Mnajenga nini majukumu ya?
Mume wangu mfanya kazi, maana kusema uweze kumaliza kuongea na huyu
Dada mzima.
Mzima sawa.
watumalizi.
Marhaba, karibu sana.
Asante.
Nisikie nyumbani. Karibu sana.
Asante.
Anafaa.
Yuko vizuri, ana nidhamu kabisa anaonekana.
Anafaa kabisa. Basi dada, jisikia hapa nyumbani na mimi ndo bahati nzuri umekuja hivi tena mimi ndo
Mume wake huyu mume wake. Kwa kutulia.
Basi shemeji, haina shida. Mimi nafikiri mke wangu yupo hapa. Tuongea naye. Dada, karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Sawa shemeji, sipata samani maana tulivyoingia ingia kwamba hata sikujua kama upo.
Haya mume wangu.
Hamna shida shemeji, haina shida, haina shida.
Shemeji yako na wasoka hatari. Hadi muuliza usenge.
Na wewe shehe
Shoga yangu uniambia kama shemeji mkitoka mimi nataka kujizalisha mama, unaweza kusema mimi naosoka. Wewe kitu gani kunifanyia hivi?
sasa kwani huyo mume wangu mimi hakujui au mgeni na wewe?
Hata kama lakini unajishtukia, tena aibu kukutana naye.
Mtaa mzima huu mume wangu mwenyewe unaongea taratibu hapa angejua kuna kitu.
Shoga yangu mimi si wiki. Huko shoga yangu nimeacha viwali vinaisheshaka vinukta. Shoga nikivikosa vile viwali. Bwana yule namjua, sisi tuna mashindano. Naondoka. Shoga, naomba changu. Maana nilikuwa nasahau maneno na kutoka hata kunikumbusha unikumbushi. Dada ndio huyu kaja shoga yangu, changu hapa.
Sasa hapa itabidi tuende wote kwa wakala nitakutolea hela.
Mjini tunaishi kwa kudalali.
Sasa dada, wewe jisikie kabisa huko nyumbani. Utakachokiona hapa labda hizi remote hazijakaa vizuri unazihamisha, unakuja ni wewe jisikie huko nyumbani kabisa, wala usijali. Mume wangu mwenyewe ndio yule, hana hata shida.
Shoga utulie, huyu ni shoga yangu ana shida yoyote.
Sawa.
Kaa kwa kutulia. Si unanielewa? Tilipita kudisha na gari la viazi, sio la miogo kama ulivyokuja nayo.
Sasa dada, yaani ungeendelea tu na kazi kunisaidia kufagia.
Shoga yangu naomba twende. Kwanza Isa huja hivi una matatizo gani?
Subiri kwanza nimwambie dada hapa nimwachie kazi. Sasa unataka tuongozane, dada ataondoka, nitaondoka hapa elewe hata anafanya nini?
Ah, naomba ufanye haraka. Maana nilipata taarifa zako vikoba vingine unapeleka hela. Huku huji.
Dada utanisaidia kufagia, kufanya usafi, twende tukamalizane mimi na wewe. Taratibu sio kaning'olea mlango.
Ah, mlango
Nipo
karibu sana Amina. Jisikie uko nyumbani mama.
Asante. Asante.
Karibu. Oh, Mungu wangu nimechoka mimi.
karibu mke wangu.
Vitunguu saumu nilivyacha pale mezani umemenya. Kisafu umetwanga. Tunakula nini umekaza kushika maposha yangu ya vikoba nyaku nyaku kama manyaku nyaku. Lione mikopo ilivyomsimama vile.
Basi mke wangu, na huyu cheupe cheupe rangi ya mtume kabisa, miguu ya Yesu napokwambia mtoto mzuri.
Takufanya nini?
Nimesema tu mke wangu, sio kwa mabaya.
Macho kama kunguru, naomba uyatulize sehemu moja baba, hacha kupapalika. Hacha kupapalika na watoto, hacha kupapalika, Mungu atakunyoosha.
Sawa.
Karibu enyi wetu. Haya. Huyo ni Amina. Nimemtoka ule shoga yangu kibonge ule wa vikoba. Nilienda kumwombaga mboga tukakaa tuna hela hapa.
Ah, nishamfahamu.
Ana shoga yake ana matatizo, huyo shoga yake ndio mdogo wake. Kwa hiyo kaniomba nimtafutie kazi na pale pa kulala hakuna. Nikaona hata kwa kuwa sisi tuna nyumba yetu kidogo mashallah tumejaliwa, nikaona nimchukue tunakaa hapa siku mbili pale namtafutia kazi.
Ndiyo.
Mungu akijalia tutakapopata kazi mimi ndo kama dada yake.
Kwa huyo ndo anakuwa anakaa hapa nyumbani siku zote.
Siku mbili kuna mtafutia kazi, sio ndo kaikawa kazi, sijamaanisha hivyo. Usininani mada. Mada usiipindishe. Hapo kwa naongea unisikize kwa makini. Amina, karibu sana.
Ingependeza lakini
Asante.
Kwa hiyo ndio hivyo. Hivi yule baba Musa kwenye recipe akishapata watu. Maana nilijabidi nimtafutie mtu afu ndo nimemkumbuka sasa.
Baba Musa sidhani. Lakini ingependeza kwamba vipi mke wangu? Uko kwenye spare tu ungeenda wewe, uche upe ingebaki hapa.
Abaki hapa kwa kuwa kama na. Afu mimi niende kwa baba Musa kwenye spare kama nani?
Usi unaona kabisa. Wewe mke wangu rangi na ruhusu, unaona kabisa.
Inaruhusu kwenda wapi?
Kwenye spare mavumbi mavumbi mule mke wangu.
Kwa kumbe umenimisi eh? Umenimisi kutoa kovu, nikutoe kovu.
Wewe mke wangu bwana.
He.
Unajua kabisa rangi ya mtume hii hapa haitaki kuchafuka chafuka. Hata kwa naogaoga na maziwa tu muda wote. Wewe mwenyewe unajua kabisa eh.
Aya. Naomba unyenyuke katwange kisafu. Tunaanza kupika. Usiniharibie siku.
Kweli kufa kufaana.
Ulitaka mwenyewe kuacha kazi.
Kufa kufaana.
Hapa duniani sisi wanaume unaweza ukaoa, unaweza ukaolewa.
Basi nyenyuka nyenyua na hiyo pocho ulikuwa unaipekua manyakunyaku, nirudishie ulipoitoa.
Ujafa. Ujafa hujaumbika.
Haraka.
Karibu Cheupe. Jisikie uko nyumbani.
Amina, jisikia kwa nyumbani. Amina, nimechoka. Hebu kuna kidogo pale kichukue. Muombe huyo anaenda kutonga hicho kisafu, huyo shemeji yako akakuonyesha kisima. Mgeni njoo mwenyeji upone. Nisaidie mama yangu. Kuna vitunguu swaumu pale, kuna vile pale vyombo vipo pale vichafu. Naomba unisaidie. Si una dela unabadilisha nguo au? Kabadilishie hata kuna chooni hapa atakuelekeza kabadilishe. Mgeni njoo mwenyeji apone. Nimechoka.
Mke wangu angekuja kunibadilishia chumbani huku.
Endelea. Nakwambia endelea kwa kulosoka.
Chooni ndo huku.
Huku kucha kwa hivi huku. Afadhali vyombo vina siku ya tatu. Acha tunifanyie vitu vyote kama atakupa.
Hii wenzangu hata sijaelewa. Hii hapa mwake hapa. Hapa penyewe hapa. Nikivaa hivi. Huyo tena.
Odi.
Karibu. Karibu shemeji, karibu. Karibu.
Dada vipi?
Ndio umerudi? Hivi viatu tuweke hapa tutatoa baadaye. Karibu shemeji yangu. Ah, nimechoka yani joto, nimechoka na kazi niloifanya huko ndani. Usiniambie, yani kazi kubwa sana.
Humu ndani mbona kuna mabadiliko nao?
Nilikuwa nafanya usafi, ile dakika ondoka basi ukaenda kwenye vikoba kaniambia fanya usafi humu ndani, nikasema ngoja nianze na chumbani. Nimeingia huko chumbani, nimefanya usafi, nimetoa vichupi nilivyovikuta vichafu, Mungu wangu. Nikasema shemeji yangu mwanamke mzuri lakini vichupi vimekaa shagala bagala. Nimekuja sebuleni hapa nimekuta maua, sijui mapicha picha, sijui manini nini.
Picha picha ziko.
Yote nimeyakusanya nimeweka kwenye kiroba hapo nje. Sema tu sipajibu kwa kutupia. Yaani mapicha mnaweka vitu vimejaa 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 joto joto na ili jiji la Yanga usiseme. Joto. Hapa nilikuwa nakusubiria shemeji yangu nisaidie kutoa hii meza.
Meza.
Niitoe nisogeze kule hata tuweke tu jikoni au sijui tuweke store ili niweze kupata simu ya kucheza. Kuna iko kijimbo shemeji yangu kaimba Laxy cha Simba.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Hebu na sije nikaongea sije kafukuzwa kazi. Hiyo timu gani shemeji yangu? Hapa.
Sasa huko chumbani ndio umehamisha vitu, nyumba imebadilika tena imekuwaje?
Ndio, hewa ni saizi kuna hewa nzuri. Hewa kabisa inaingia saizi hata ukiingia kwambia unaweza ukajisikia uko vizuri. Nisaidie kutoa hii meza shemeji yangu nijiselebue hapa. Kuna iko kijimbo cha Laxy Kaimba nakwambia cha Simba. Ushawahi kunikuta ninacheza kule kijijini kwetu? Nilikuwa ninacheza mimi nakwambia kijimbo cha Simba nikikuchezea wewe. Kijimbo cha Simba.
Dada. Vipi mundani?
Afadhali dada umewahi kurudi na wewe. Maana hapa nipo nimechoka.
Kwanza hii kofia umeitoa wapi? Si kofia mume wangu hii.
Nimeikuta nilikuwa nataka nijaribu ili
Wewe mwanadamu unacheka kama dufu, unavaje vitu vya mume wangu bwana wewe? Eh? Ipenzi wewe unavaje hivi kwa mume wangu ndani humo?
joto mama.
Joto ndo ukavaa hivi.
Joto. Joto.
Makubwa haya.
Ili jiji lina joto mimi mwenzenu. Ili jiji lina joto.
Mbwa mkubwa wewe. Unajua nimetoka naye wapi? Unajua nimetoka naye wapi?
Taratibu jamani.
Unajua nimekwambia mwanamke una haya sidi mkubwa na kuchukua malaya yako. Huyu mimi malaya.
Huyu wako ameleta kitu gani?
Huyu kitu gani? Kitu gani? Kila mtu pamoja kombe lake.
Ah.
Kitu gani? Mbaya wewe.
Shoga yangu umependeza, shoga yangu umependeza.
Ulipotoka ukumuona huku. Hebu nyie
Umependeza hapo.
Wewe shuka.
waangalieni mlivyo sura zenu.
Shuka hata sana.
Shemeji,
Nini?
naomba sasa basi tuende taratibu, kwa sababu hii nyumba sisi tumepanga na huyu umemleta wewe shemeji, na huyu hapa ndo bahati mbaya alikuja kwa mke wangu mimi. Kwa hiyo
Umependeza dada.
Hebu pita kwanza huko.
shemeji,
Vipi jamani, nijisikie kama niko nyumbani leo ndo unanifanyia hivi?
Nikaje? Mimi ndo nige malaya, akachukua mume wangu na mkuta na mume wangu na kuwaje kwanza mpaka akasema na mume wangu.
Wewe usipende sana kuongea, mimi umenipa nani?
Wewe huko nimekuta kitandani, inahusu. Wewe umekuta kama mimi nimekuta kitandani. Unafanya sana kuongea? Unafanya sana kule unijui unanisikia.
Kumbe umemkuta kitandani.
Ananisikia. Nimekuwa malaya, mimi nanifanya malaya nikomesha wewe.
Huyu wako naye umenipa nani na wewe?
Dada sisi amependeza.
Hebu kelele na wewe amependeza nini?
sasa sisi mnisikilize, huyu dada shemeji, chukua malaya zako muondoke.
Hadi nakutamania shoga yangu.
Nichukue nini? Mara zangu mimi niondoke.
Hujasikia kitu gani?
Naondoka na amani sasa mwambie mkeo achukue malaya yake alionipa mimi ndo aondoke nayo.
Wewe mwambie nakusikia kanipunjia kitu
Kwa
Yaani mimi siondoki.
changu, sio sehemu ya kupanda.
Mimi siondoki shoga yangu.
shuka tukamalizane.
Hebu kwanza subiri kwanza, mimi siondoki hapa.
Lete panga, lete panga,
Mimi si mwili hapa nijisikie kama niko
Panga. Panga
lete panga,
nyumbani.
nini? Tuondoke.
Mimi siondoki.
lete panga, lete panga, lete panga, lete panga.
Tuondoke na wewe nenda kwako. Kaa kwako.
Ona subiri kufa. Lete panga.
Na nimekosa nimepata Diamond.
Wewe nini? Angeondokaje? Yule ana mashetani akigombaga yule mpaka apandisha.
Kwa mume wangu umemla.
Nani?
Yule dada.
Upepo tu umenipitia.
Umemla.
Upepo tu umenipitia.
Umemla.